Ndiyo, Mungu anasamehe kabisa dhambi, lakini msamaha huo hauondoi moja kwa moja madhara yote ya dhambi katika maisha ya hapa duniani. Ndiyo, Musa alisamehewa kabisa dhambi, lakini hakuruhusiwa kuiona nchi ya Kanaani. Ndiyo, Daudi alisamehewa kabisa dhambi, lakini mtoto alikufa na hatimaye familia yake ilisumbuliwa sana na uzinzi. Wazazi wetu Adamu na Eva walipata nafasi ya pili ya msamaha, lakini bado tunakula kwa jasho, watu wanazaa kwa uchungu, lakini pia ardhi imelaaniwa na hatuna maombi yanaweza yakatutoa katika hali hiyo. Kila dhambi unayoifanya katika maisha yako ina madhara yake ya kudumu au ya muda ambayo utayapata. Msamaha huondoa hatia ya dhambi mbele za Mungu, lakini matokeo au consequence hubakia kwa kusudi la kukufundisha, kukuelimisha na kukulinda usirejee tena katika njia ya kwanza. Mungu anaweza akakusamehe dhambi ya uzinzi, lakini utabakia katika hali ya maambukizi ya ukimwi. Atakusamehe wizi, lakini utabakia katika majeraha. Atakusamehe dharau, lakini utabakia katika majeraha ya namna fulani, ili uweze kujifunza kutokuiendea tena hiyo njia.